Mungu, wala hawakufanya kama mfalme wa Wamisri alivyowaagiza, lakini wakaacha watoto wanaume wazima.
Wakaogopa Mungu.
Mfalme wa Wamisri akaita wazalisha, akawaambia, "Kwa nini mlifanya neno hili na kuacha watoto wanaume hai?"
Amen. Shangilia Bwana Baba, asante. Pata nafasi ukae. Amen. Najua ibada ya leo hatuko peke yetu, tuko pamoja na wengine wako ngambo kule, tunaungana na wao kwa ajili ya mtandao, na ninajua kwamba tutabarikiwa wote pamoja. Kwa hiyo uelewe kwamba hamko peke kwenye hii ibada. Amen. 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 Haleluya. Andiko ambayo tunasoma kwa kitabu cha Kutoka sura 1:16 tunaenda hadi 19. Ni maandiko ambayo inaonyesha shauri ya Farao kwa wazalishaji. Leo niko nataka kuongea kitu ambayo inasema le programmation satanique sur l'année, mpango wa shetani kwa ajili ya mwaka. Tulianza hii siku ya tano Friday, tuko nayo tena leo, mpango wa shetani ama wa kimashetani kwa ajili ya mwaka. Vitu ambavyo utaishi leo Juni tukiwa tarehe 2, haiko leo ndio vilianza. Leo ni matokeo ya mipango yenye walikupangia tangu mwaka iliyoisha. Ndio maana Zaburi 19:1, 2, 3 inasema kwamba siku husema na siku, mwezi husema na mwezi, mwaka husema na mwaka, lakini lugha yao, hii ni msemo mgumu, lakini lugha yao hakuna anayeifahamu. Wachawi wanaweza kuwa hata kwenye hii ibada na wataongea na watapigiana simu na wataitana, lakini musisi hapa hakuna atakayesikia lugha, lakini wao watasikiana lugha yao. Siku moja tulikuwa na maombi ya mafungo hapa kwa hii mwaka topa hapa, hii miezi 2 inapita hapa karibuni. Haleluya. Tuliomba maombi tukalala usiku, ikakuja asubuhi, lakini mara moja nikiwa kwa ibada humu ya maombi ya mfungo, nikamuuliza kijana, wewe kijana, kijana mmoja alikuwa, namuuliza uko naita nani? Uko naongea na nani? Kijana yuko kwa maombi, lakini iko naongea na wenzake wachawi, iko naongea kiuchawi kwamba sasa wachukue mtu. Unaona, iko kwa ibada ya maombi, lakini iko na sacrifice mtu. Nakumbuka mliona nilichomaka vitu hapo. Ibada ya maombi ya kuisha kabisa. Sasa uende leta ile vitu huko. Nilichoma vitu. Yaani wewe pale haungejua kama iko anaongea. Mwingine hakusikia. Hakusema kwa sauti, mnikamatie fulani sasa. Hakusema hivyo. Lakini lugha yake nilisikia kwa sababu na mimi nilipanda katika ulimwengu wa roho. Nikasikia lugha ya roho. Haleluya. Na vivi hivi Daudi iko na toja, anasema mji ya Azari, mwezi inasemeka na mwezi. Hivi mwezi wa 5 iliyoisha iliambia mwezi wa 6, mnaona Aline haolewaki. We mwezi wa 6, mimi mwezi wa 5 nilikuwa fidele kwa order ya shefu wetu. Nilimfunga hakupata fiancé. Nilimfunga hakuolewa. Kauchulizi mwanamke alitaka pata nilikavuruka. We mwezi wa 6 endelesha. Endelesha. Nyinyi mtakuja kwa mnasema ngo nukwezi kubuki, nukwezi kwa mata tuzakirimizisha, tutabarikiwa, tutapokea maziwa na asali. Me uko naongea ongea kuferu plere watu. Haleluya. Lakini haiko ndo lugha. Lugha yenye inataka isikilikane ni ile lugha ya kuambia mwezi wa 5 hivi anaingia mwezi wa 6 umwache. Na ni lugha isikilikanake na watu. Ni lugha isikilikanaka na roho. Tukija leo umejifunza kusema kwa roho. Lugha ya roho ili upate nafasi katika roho. Waisraeli wako Misri watumwa. Farao anasema muache waoe, muache waolewe, muache wachukue mimba, msiwatobole madawa ya kuwazuia mimba. Muachie vile vyote. Kitu mtawaima ni kitu kimoja, basi zale. Mungu anasema soyez féconds, multipliez-vous.
Mais Farao anakamata ile multiplication anapigana nayo kwa akili, mais anawaachia soefeko. Mubebe mimba. Mais msizale. Kuna watu wako na uwezo ya kufanya biashara na anaweza pata 10,000 ya dola na anaweza uza nyumba, lakini anapata roho kwenda kopesha franga kukupeki, kisha anaikula, banamnyang'anya ile nyumba. Yaani iko na nguvu ya kuanzisha kitu, iko na nguvu ya kuishi na kitu kwa muda mfupi peke yake. Furaha yake haiko furaha ya kudumu. Anaweza kuwa na mimba na mnafurahi wote, iko na mimba, muye iko mimba, atazaa, akienda zana za monde. Mnaisha tayarisha lete kule kila kitu, mavalize manini manini, mnasema twende kwa maternité, tutaenda kupokea mtoto. Mnaenda kwa maternité, ndio vile bandugu muelewe ni dunia. Afadhali litawi kwa nje kuliko mti yote ivunjike. Ndio vile tukaanza kukwambia kama kule anazala vya kukufa. Yaani furaha yake ni furaha isiyo ya kuendelea, ni furaha isiyo ya kudumu. Farao hakuinforme Waisraelite kama mtakufa, hakufanya hivyo. Mais aliita bebiko charge na multiplication ya watu ni bakusheza. Haleluya. Mudunia kuko madepartement mbalimbali. Sifa kwa Yesu. Hata hivyo unaona hapa, usiwaze juu unapata franga, unaanza ndio nyumba muvili. Kule mala wote kule manguba wanyawera, madosie maparcelle na mabarke. Unaozeeka nyumba watu tatu. Madosie unaweza uza nyumba na wanayushaka uzisha mwingine kwa nguvu wa wewe. Haiko tu juu ulipata franga, inabidi uadere mu monde ya homme d'affaires. Nakumbuka kuna siku kijana wangu Game niliwapeleka mu réunion ya homme d'affaires, nilipeleka na Reverend Fabien, tulienda. Ilikuwa ni réunion ya homme d'affaires. Mais pour que tufike pale na considération, ilibidi niite mwingine homme d'affaires mwenye kona gari. Ye haiko mubule, mais il fallait ni muingize mubule juu ya gari yake. Dunia iko maneno, eh? Iko na makode. Usiendeende. Haleluya. Nikamwambia leo tuko na réunion ya homme d'affaires, bo mimi mwenyewe sikali kwa homme d'affaires wala niko na sijui, usiniulize. Kuna wazungu walikuja, Wahindi na wanani na mwingine rafiki yangu kutoka Kigali, na nilikuwa nimeshaongea pale kitu na nimeshapatia Sifa na kazi. Hakuna mchezo. Sifa ananiambia baba, interview mzungu. Nikasema hakuna cha mzungu, twende. Mzungu ongea lugha ile mtoto atasikia. Sifa akapata ile kilaka. Hakuna maana ni hivi tu TikTok. Sasa na alishakuwa déjà mu équipe. Alishakuwa déjà mu équipe. Anatusaidia sana. Watu weusi walikuwa pale, walikuwa baba Bukavu, ndio vile unaona, tunaona ule wa Kigali anasema acha askofu wangu. Msiletelete maneno vile mnazoea naka. Sifa pita huko. Sifa alipita juu ya français. Hapana. Kuko mtu alimkamata nini? Mkono. Niko tafuta kuelewesha kwamba kila kionetaji kiko na département. Kiko mu département na ile département iko na chef wa département. Tukienda hata kwa hospitali kwa mkubwa kule anatumikaka. Iko chef de service wa labo, kuko médecin directeur, kuko directeur wa nursing, kuko chef wa maternité. Ni madepa, usiende tu pale, inabidi utakwambia ufuate ordre na mkiroho mko ordre. Yukia jirani mwambie désordre ndio mlango ya mikoshi maisha. Mlimwengu wa kiroho hawawezi kutafuta na hauna kitu. Kusudi utafutiwe ukuwe na kitu. Unasikia yule ndugu nilimuingiza mjini, haiko mwabi. Mimi namutia juu ndio kwa nini? Na hiyo tu. Hakukuwa kumelianzia, bageni walikuwa hawajui. Lugha itaongelewa kule, haijui ataenda juu iko na gari yake. Mkanisa ya Mungu, kila mtu atafute kikitakuwa point de référence yake. Mungu akitaka tena akukumbukie kwa ile. Sifa kwa Yesu. Niwakumbushe, Yesu alikuwa na wanafunzi yote, akawaambia mufanye angalisho kule kwa tunaenda, hatutarudia salama, tunaenda mlima Getsemani, mkwe na mipanga wanaume, kwa hiyo tunaenda huko matatu. Nani anasema tukwe na nini? Batu yote balibebaka mipanga. Biblia inashuhudia kama Petro alikuwa na nini? Katika ulimwengu wa kiroho, baraka zikishuka hazishuki yake watu yote wasiwadanganye, zinashuki yake mwalisikie. Kusudi warikiwe mpaka ukuwe mfariji.
Ndio maana mtu anaweza sema neno kisha wanakuuliza, anasema ni sikusikia wapi? Alisema nini tena? Hawezi barikiwa na kusikia. Kuna vitu viwili katika ulimwengu wa roho, kuna kusikia na kuna sauti. Mtu mmoja anauliza, kwa nini nyinyi wapolo mnalalamika sana mkiomba? Mnataka sauti mingi ndio Mungu atasikia. Na mimi nasema ndio. Mlishaona padri yuko anafanya deliverance ya mapepo. Kwa maana kusema ya padri haiwezi fukuza mapepo. Hata mtoto wako Aline toka pale atakuangalia. Aline toka. Anafanya nini? Anasema ile sauti. Sasa kama hukufundishiwaka sauti, hawezi kubaliwa mlimwengu wa roho. Nilikuwa nasema kitu. Ndio maana Rose Muhando tunauzaka sauti yake. Christine Shusho hata alivunja ndoa lakini nyimbo zake zinafanya nini? Inabidi kujua kuelewesha sauti yako kwa masikio ya watu. Ndio inaitwa envoûtement. Elewesha mume wako sauti yako, elewesha mke wako sauti yako. Watoto kwa sauti ya basi, majirani wanasema ule mama anaongea kama mwanaume, lakini bwana wako anasema ile sauti yake ni shaka. Tulipofika kule tulikuta magari zinapangana pale na sisi tukiwa na nini? Na tulikuwa inachungiwa, tulikuwa na kijana ile delegation palikuwa nikana pale, maana kuingia tu mlango ya panorama na sisi tunaonekana. Kabla dereva weka pale kwa mlango. Tunashuka kwa gari, anasema wale nao ni wanani? Sasa unaona kama fanana muda feri. Unaona na hii kitu ifanana muda feri, iko muda feri. Tukashuka kule chini. Tukaanza zungumza. Maneno ya wanani? Ya wao. Mtu mmoja akauliza, baba naosha kwa mwa hivi viatu. Mwenzake akamwambia sasa unaona ngifika hapa na bure. Banajibiana kulingana kwenye tu. Unaona alitaka niingilie kwa akili. Baba naosha kwa mwa hivi viatu. Mwenzake akamwambia unaona angefika hapa bure. Mimi sijajibia. Nikukumbushe kuna eneo ukifika utakuwa na wavoka. Kuna eneo ukifika utakuwa na kukusemea na uyaseme. Ndio niko mimi nasema acha kujisemea, uache watakusemea. Kuna mtu anatusemea anaitwa Yesu. Haleluya. Pale kwenye hatuwezi sema anasemaka. Pale kwenye hatuwezi gusa anagusa. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli sitaogopa. Usiogope malaya. Nimeandika kwa grupu ya kanisa leo kwamba nilijifunza ile kitu nikiomba usiku juu ya woga. Nimewapatia hata mfano. Unajua hata ukitembea hivi, ukiona imbwa, ukiona imbwa, ukiona imbwa, ukiona imbwa ikikushitua usikimbie. Ikikushitua simama tu. Imbwa inasemaka mwingine mwingine gani na haitakufuata. Lakini ikikushitua roho yangu mimi directement, puisque imbwa c'est quelque chose yenye iko na esprit ya connaissance. Imbwa inakuwa na connaissance ndani yake. Nikiongea connaissance tutaenda mbali. Ndio maana wanatumikishaka mimi kwa polisi. Imbwa iko na ujuzi, iko na uelevu, inaweza kukucheke na nakuelewa. Ukikimbia na kuluma. Beki ganga naona tu kama uko sawa kuiona. Inasema shindikana mwingine ndio niendelee. Kwa barabara hapa kuna vitu, kuna majini, kuna mapepo, watu walikufa na maksida, watu walikufa na mamai, walizamaka mai. Mapepo ya wale haiendaki. Mtu akikufa vizuri, unatengenezwa, unawekwa kwa serikali, unaenda wekwa kwa kaburi. Mzimu yako inawekwa pale, inangoja, inakaa huko makaburini. Lakini yule anakufa mkugongea na magari ya manini, tumaroho toka ndio tunahangaika. Sasa mwili kule tunahangaika, tunaweza kukuparamia barabara. Inaitwa esprit humaine. Sasa na kuchekeka, naona uko faible na boga. Mungu wewe maisha, ndakula nini leo? Batafukuza kutoka masomo, na ndakufa mie, na niko na hakose eske siakoka na sida mie. Eske haiko diabetes nile kwa mingi usiku. Eske haiko sina kansa roho na piga piga. Sasa na kuona kana kuongezea mpaka unakuwa desi unaweza tali ya barabara. Sema woga. Acha maisha yangu kwa jina la Yesu. Pepo ya woga, acha kunisumbua. Nitafanyikiwa. Haiko tu niko na akili, tuko na mfanyikiaji, kuna roho ya baraka. Mungu aliambia Ibrahimu, nitakufanya chemchemi ya baraka. Mimi siko tu baraka, niko baraka ya wengi. Kwangu watu watakula, kwangu watu wataishi. Sema amina, Mungu afanye kitu. Haleluya, haleluya.
Je ferai de toi une source de bénédiction. Ni tofauti na kukubariki. Mungu akusema je te bénirai. Je vais te bénir. Je ferai de toi une source de bénédiction. Hapana kuwa na $1000 usishabarikiwa, hujabarikiwa. Ile ni furaha ya kufanya shopping na bote pale inaisha. Ukikuwa chemchemi ya nani? Chemchemi ya nani? Ndio pale Mungu anasema kwa Kumbukumbu la Torati 18, ukisikia sauti yangu na kuitimiza, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa. Watoto watabarikiwa, wajukuu watabarikiwa, nyumba zako zitabarikiwa, kazi yako itabarikiwa. Hautakuwa. Nakumbuka siku moja niko pale Nguba, niko toka Muumba, naona Aganze Premier, mwimbaji wetu hapa. Anatumbu iko kabambi kule, iko kifua wazi na lubushanga na mkuki na kabutura. Tumbo wazi baba mzima. Nikasema kwa stari ni kukaza roho. Tumbo kabambi nje. Mimi tu niambia hapa sasa kabisa. Mimi mwingine anaweza weza, wewe usiweze. Tuitikane kabisa. Sasa nikufa naacha watoto ngapi? 17. Maiti yake inakosa kuleta Kinshasa. Kama shetani alikupatia kwa soko anatembea tumbo wazi. Sasa unakufa kwa kufanyia mchango mbele wa kuziki. Huko unafanya nini? Tumazambi tobe chini. Aganze Premier na kufa naacha watoto 17 pour que maiti yake itoke Kinshasa pia Bukavu waizike, balifanya mchango. Pour dire que hakukuwa na kitu. Kama hakukuwa na kitu, alikuwa na viatu nje juu ya nini? If wewe hauna kitu na upendi Mungu, unataka nini? Kakiburi tu kabe chini. Hauna kitu na uko na kiburi. Tumbu ya Ganze Premier, yeye ule tu. Nikasema huyu baba naye hata kama ni kazi, haisi angalia miaka yake. Hana wali kazi, hana mama mkwe, hana badada bashangazi. Tumbu hivi. Na hii monde Android na basha mufilmile. Aganze Premier sana kufa anakosa kufanya. Mkonte yake hamna kitu. Mungikuwa kitu wengine alomba michango, misaada. Pamoja mlinduka alikufa na watoto 111. 100. Bwana asifiwe, haleluya. Maandiko inasema Farao akaita wazalishaji akawaambia, mkitaka zalisha mtoto mwanaume mumuue. Hii ni ishara wasiongezeke, kwa maana wanaume ni nguvu ya taifa. Wanaume ni nguvu ya familia. Wakasema wakizaa wanaume muue. Sasa nikukumbushe kwamba utakuyaona morne leo unashangaa, lakini walipanako ile mtoto depuis zamani. Balimuwaka depuis zamani. Tuongeze andiko ya pili niongee vizuri. Tuangalie kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza na wa 4. Apocalypse chapitre 12 premier verset 4. Amen. Amen. Matokeo gani uko naishi? Nini uko unapitia?
Ufunuo 12 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema hivi: na alama kubwa ilionekana katika mbingu, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
Amen. Ndio. Kuna mwanamke alikuwa na jua na mwezi chini ya miguu, alikuwa anaikanyagia.
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba
Pamoja ile yote lakini alikuwa na mimba. Mfano Ufunuo hapa.
akilia,
Alikuwa amelia.
akiwa katika uchungu wa kuzaa.
Ndio.
Alama nyingine ikaonekana katika mbingu,
Sasa kukatokea alama ya pili ikaonekana na mbingu mwanga hii mwespace.
na tazama, joka mkubwa mwekundu alikuwa na vichwa 7
Kulikuwa nyoka iko pale mbele ya mwekunda ya rouge.
na pembe 10,
Mais ilikuwa na vichwa saba. Hii ni nyoka monstre, nyoka ya vichwa saba na ilikuwa na mapembe 10. Ni nyoka moja iko ya kushtula. Ukiona sura ya nyoka unaoga. Haleluya. Ya kichwa moja na kukimbizake na tukimbizake. Sasa ya vichwa 10, ya vichwa saba na mapembe 10. Ilikuwa inafanya nini baba?
na juu ya vichwa vyake taji 7, na mkia wake ulikokota sehemu moja ya tatu ya nyota za mbingu, Na kuziangusha katika dunia.
Ndio. Ilikuwa inaangusha manyota. Yaani unakia karamusi niko na fiancé, ile nyoka ikipita hapo inabeba nyota. Ilikuwa ni nyota ikipita mu quartier inabacha ba pauvre. Ni nyoka akipita msoko anawahombesha. Kuna wakati soko Kadutu mtu alipita mule akacha anahombesha watu. Bwana saidie. Kuna wakati gari ya gazi ilifanya nini? Ilipita hapa ikacha inahombesha mafamilia. Si mnakumbuka? Unaona kule hivi tunaenda kukilio. Kuna vijana walikuwa kumoto watatu, gari kapita ikafanya nini? Ikacha inaombesha familia. Ikawagonga wakakufa. Nileta kwa ile kilio kule, tulikuwa kule tutaka kule. Si ni kweli? Haleluya.
Amen.
Vijana wa 20, 21, 25. Kuna nyoka ilipita. Sasa niko nakukumbusha mfamilia yenu mko nyoka ya vile. Kafika anaanza komana kana kuya kuya, bana kaangalia na kiana fulani msemesha. Aye etidel maliza muizdere anaanza fika hapa anafuataka Charlene. Banaangalia Charlene mko nyota, akiolewa atazala, atafanyikiwa, anaweza olewa Kabuye, lakini bwana wa nguva ndio atamuoa. Akikuwa nguva yuko tayari kuvuka Kamembe. Akikuwa Kamembe anaweza enda Kigali. Ile nyoka ya familia inapita, inabeba nyota. Inabeba nini? Mkila familia mko watu wa namna ile. Haleluya.
Amen.
Kuna nakumbuka kuna familia nilikuwa naombea, nilikuwa wafie saba. Ba mzuri washamaliza na masomo, biko na madegree, licence, biko na kila kitu wanajua kujideblia, lakini hawaolewaki. Hata wa bonjour hakwake. Siku tuliomba shangazi yao akakufa. Grand sœur akaolewa, mwa ile mwaka akakuwa na ndoa tatu. Bakageuza mamake anaenda kumadawa. Mamake akaenda kumadawa, ile nyoka. Niko nasema nyoka mfamilia ni feli.
Yeah.
Kama ni mama yako, kama ni shangazi, kama ni dada, kama ni jirani, itokee katika ni nyoka akipita anaangusha nini? Manyota. Kama nyota yako haikuanguka, alikuwa na option ya pili. Njoo hivi.
Na yule joka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa,
Mwanamke yuko tayari kuzaa, alikuwa kugeuza macho akaona nini iko mbele yake? Nyoka. Kusudi afanye nini?
kusudi wakati anapozaa ameze mtoto wake. Amen.
Amen. Uko na mimba ya 9 mois. Tuulize mama na sio ndio wanakuwa kule kwa maternité. Mama wa mimba ya 9 mois, yeye peke hawezi piga shindo. Hana hamu ya kukula. Iko samu atakufa ke. Haiko na hamu ya nini? Ukimuuliza hamu ya nini niko naenda kwambia sijui. Yeye peke hayuko na hamu ya nini? Mesituke. Nyoka ya vichwa 10 na mapembe 7 iko mbele yake na iko na inaweza fungula kinywa katoto kachomoke pakamezi. Mama anaangalia shtuka. Akaona msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Mungu. Malgré les programmations sataniques, mais nous avons un Dieu puissant. Tuko na Mungu mwenye hataacha ufedhereke. Haivi walikupangia haitatokea. Tuko na Mungu. Mkumbushe jirani, mwambie tuko na Mungu. Rudisha confiance yako kwake. Tuko na Mungu hata mkipindi kigumu. Ndio maana Daudi anasema kwa Zaburi 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu, nimwogope. Hata we nani usiogope, kwa maana Bwana ni nuru na wokovu wangu. Anaongea anasema, watenda mabaya waliponikaribia wafanye nini? Wakule nyama ya mtenda mabaya anakulaka nyama ya mtu. Halo, mtenda mabaya ndio maana ukizoea kula kwa watenda mabaya anakupa sumu. Unaota mkurutu mwili mzima, anakula mwili yako, anakula future kwa future kwa avenir yako, anaikula. Nani ule? Ndio maana ukicheza anakupa diabetes, unaweza kuela kwenda. Nani ule? Ndio maana ukimchezea na kuepite. Tunajua iko na masheria mingi. Ule fena anatoa kama mimba, utamuoa. Nani ule? Ndio kisha mwambie epuka watenda mabaya. Acha kufanya urafiki na watenda mabaya, kwa sababu batakula mwili yako. Mwili yako ni chakula watenda mabaya. Panya akisikia harufu ya pusi munyumba, atembele yake chini muplafo. Panya akisahau kama muplafo ndio anapasha ishi, juu pusi iko chini, akishuka ni chakula ya nani? Ukumbuke kama bafame viole ndio jina ya Mukwege. Bakiacha kubaka jina Mukwege inafanya nini? Kama unawaza magumu yako ni ya watu yote, ukumbuke kama magumu yako mko projet mengine. Nilikuwa niko nakukumbusha mipango ya shetani kwa ajili ya mwaka.
Tunaona andiko mbili zinataka fananana. Farao yeye anasema muniuie magarso. Waisraeli wakaanza kuwa na shituka, kila mwanamke alibeba mimba morning. Bandu tuko tunakufa kufa ye. Niwakumbushe wakati vitu haviendeke, alitufundisha hapa nabii wa Mungu. Wakati ule vitu haviendeke mkanisa, maisha yako usiombe, ikala kwanza chini uwaze. Ujiulize vinaweza tokea. Inawezekana haikuwa maombi ndio solution, il fallait kuméditer la parole de Dieu. Inawezekana haikuwa méditation ya parole ya Mungu, il fallait utoe sadaka. Inawezekana haikuwa kutoa sadaka, il fallait usaidie wajane. Inawezekana haikuwa usaidie wajane, il fallait ukulishe tu mtu mbarabara. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa katika maombi nikiwa naombea safari ya ngambo, ibidi nisafiri, na Mungu akaniambia utafute mtu utatendea wema. Directement mimi nilianza na wale wangu wa karibu ndio nifanye nini? Mungu akasema hapana, uende kwa barabara utaona mtu yuko na shida hivi na hivi hivi na hivi, umpatie hivi na hivi hivi na hivi. Nilipofanya vile, Mungu akafungua mlango nikaenda. Kwa Mungu hakuna solution moja. Piste de solution ziko mingi, lakini juu ya uchoyo yetu na uvivu ya kusikia. Paulo anasema ninaogopa kuongea na nyinyi maneno mengi kwa sababu wengine wenu walishakuwa wavivu. Juu ya uvivu ya kusikia inatuma tunatafuta neno yenye utasikia bila kuchoka. Neno yenye utasikia ijapokuwa wakati uko naambiliwa kila siku neno ya kubembelezewa mumatope abaendake pole pole, bananyangulaka mguu na nguvu. Ukikula pilipili, fungua kinywa, ingiza hewa. Ni kusema kwa kila dossier, siku utajua kwamba kama haiko kila dossier unapaswa kutumikisha nguvu, utaelewa kama siku imbu inakulumba mulupala, utapiga marto mkichwa, utaifukuza. Ni imbu inafanya nini? Pa! Mena hautapiga hama, utaleta shida juu ya shida, utaifukuza. Kuna mwingine mtu ni adui yako, hamtagongana naye, utamkimbia tu. Au moya kuite mdhaifu, lakini upate amani. Kwa maana amani inashinda sheria. Kuliko upate sheria ya maumivu, upate amani uitwe mjinga. Kanisa, usiwaze kila kuacha adui ya kusema bila kujibia ni juko mdhaifu. Ni juko na besoin ya amani. Ikiwa jirani mwambie kutafuta amani. Watu wengi waliharibu avenir yao juu ya nini? Hawajui tafuta amani. Hamkusikia Yusufu anaanza bishana na mke wa Potifa. Mke wa Potifa alisema alitaka kunibaka na nguo yake. Yusufu alirudiaka, hakurudia. Vile alikimbia alienda. Hakuna hata kudematire vitu. Oh! Ndio nilikuwa na kijana mmoja. Oh, papa aliniambia huyu dada alikuwa pasi yake ilikuwa mbaya sana. Nikamwambia acha utafuta mapase frère. Juu na wewe pasi yako tukirudisha nyuma sasa hivi tutakimbia hapa shehe wote. Acha kutafuta tafuta mapasi wengine watu. Pasi tabakia toujours nini? Tuna ministre wetu wa jeunesse. Ule dada tiktokezi. Bandugu mtengeneze mapase attention avec le passé. Ndio maana kuko passé simple na passé composé. Mnaona vile avenir yake inatafuta njia mugiza. Na inaweza risikia gouvernement ya prendre en considération anapoteza nini? Post. Je nini ya kuvala mubipande. Ufili uko na vala mubipande, kuna dada mmoja hapa Kabuya, alikuwa mweupe sana, mweupe sana. Siku moja nilikuta kwa pharmacy akasema, unisaidie baba, nini naweza maliza matatuaji? Nimepata mwinjilisti wa mwerevu. Mimi siku ataonaka tu kama niko na matatuaji mwili mzima. Sijui kama ataweza niitika ni evangelist. Nikamwambia nilikuwa umsalipa. Hawezi aje kuitika. Tatouage na hela mwili mzima. Attention na passé. Ndio jirani mwambie tengeneza passé.
Tengeneza pasi.
Mungu mwambie mimi nakukumbusha. Leo ni passé ya kesho.
Amena.
Tukifika kesho lundi, dimanche inakuwa kenye nilifanya leo akipite kinaweza kubloquer lundi mardi. Kinaweza bloquer. Mama alikuwa na ujauzito na alikuwa ameshalaga, naenda ku maternité kuzaa, naenda leta mtoto, niko na fiancé ndalunga, niko na hiki na kile, lakini kumbe kulikuwa nyoka mwenye kona ngoya feri ameze mtoto. Projet zako ziko sawa vile mtoto.
Uko nazalia projet yako wapi? Niwakumbushe, kuzaa na projet na ndoa vinafananana. Wakati mimba kwa mwezi mmoja anajua ni mwenye nayo. Ikifika miezi 3 na majirani tunaanza kususpect. Na wapoposha tunaanza panga majina. Kama ni mtoto wa garçon, isikaweze kwa ule. Wafika na regeza na sana. Tunaanza kufanya nini? Mwenye nayo Yesu tufanye isema. Mwangalie mzuri. Darubini zinaanza. Na tutamwambia mzuri lakini kama kwake mimba. Kisha vile vile takuwa na projet, ndaenda soma, ndachumbiwa na fulani, ndachumbia fulani. Sasa mngali mnaongelea kule kuma hiyo kuma hiyo ya. Sasa mngali mnaongelea mwesasa. Hatuwezi jua. Mimi tutaanza na suspect sura moja tuzoee. Iko inapita mu quartier na tunaweza kusimamisha. Kaka, tunaona kuna pita pita, unafuata kwa mtaratibu. Unafuata nini huko? Ndio tunatafuta habari sasa. Sasa inaweza uwezekana unajua linda siri mpaka miezi 9. Huko mjamzito unaenda zalia mgawa, ule mtoto ataishi? Unaenda zalia wapi wapi? Ataishi? Akipita kule vile tetanosi iko na neema yake. Ni kusema unaweza pata mawazo ya kuoa, ya kuolewa, ya kuchuruza, ya kufanya botike, ya kufanya kila kile. Kusudi ile mawazo itokee ilete resultat yenye iko positif, inabidi kutafuta milieu yenye iko mzuri kwa realisation ya projet yako. Ndio maana niwashaurie, unaweza ongea na kila mtu, na usifanye kila mtu rafiki yako. Kwa maana yule rafiki yako anaweza geuka gawasi yuko kuzala, anakuia mtoto.
Amena.
Atukuzwe Yesu.
Amena.
Tukipata nafasi ya kuomba, tutakuwa tutaombea leo. Shetani anakuwa ni planificateur mkubwa. Niliwafundisha vendredi kwamba Daudi alituma watu kwenda kuvita, yeye akabakia. Haikuwa mpango ya Mungu, ilikuwa ya shetani. Juu mpango ya Mungu ilikuwa Daudi aende wapi? Kuvita. Me Daudi anabakia, shetani anampangia. Daudi analala, analamka masese. Shetani anaenda ambia mke wa Uria, na wewe uende ukoge mwa ile dushe yenye inakoka waziwazi, juu Daudi akuone. Juu Daudi anapenda wamama, akikuona atakutaka ili niharibishe ufalme wake na ushuhuda yake. Shetani anaweza kukupangia. Ndio maana leo tukiomba uambie Mungu zile mipango zenye shetani anapanga niaibike nifedhereke zisifanyikiwe katika jina la Yesu. Unaweza waza hakuna kitu, kitu kiko wakati hayo hayafika. Ndio maana walipoletea Yesu mwanamke aliyezini kwamba apigwe mawe sawa na sheria ilivyosema, Yesu aliwaambia, unaleta mwanamke apigwe mawe? Ndio. Akaanza andika kwa udongo. Waliposoma kwa udongo walienda. Ni kusema walikuwa na waza liko sawa, kumbe udongo iko na siri zao. Kuna vitu vyenye dunia inakujulia na nyamaza tu siku ifike. Mungu atuokoe.
Amen.
Yesu atuokoe.
Amen.
Na Daudi alipoona, maandiko yanasema wakamletea mke, walipojuana akachukua mimba. Nabii Nathan akakuja akamwambia, sasa Bwana Mungu anasema upanga haitatoka mnyumba yako. Shetani haikujua alimpiga upanga. Alipiga plan, kisha ile plan result yake ilikuwa ni kukufa. Batoto ya Mungu, shetani akikupangia ni juma riziki. Kwa hiyo katala kutumika kwa mpango wa nani? Wa shetani. Acha kuwa na chuki yenye haina misingi. Acha kucreate conflict yenye haina resultat, haina intérêt kwako. Wewe aliniambia fulani anakuwa mtu mbaya. Na mimi ninaona siwezi mzoea, anakuwa mtu mbaya. Mimi bakikuuliza, nani mwalisema? Kwa bali njoo alisema. Nani mwalisema? Na habari njoo alisema. Haipataki mwalisema. Njoo alisema. Nani alisema? Njoo alisema. Nani mwalisema? Njoo alisema. Mama njoo alisema. Njoo alisema. Hange na njoo alisema. Kwa deta. Itabona owa deta. Ni kusema kazi ya muovu shetani ni kudesoriente watu wasifanyikiwe ndani ya mipango ya maisha yao. Mwenye na kudesoriente ashindwe katika jina la Yesu. Mwenye hapendi ufanyikiwe ashindwe katika jina la Yesu. Mwenye hapendi upate ashindwe katika jina la Yesu. Nakumbuka siku moja mimi nilienda kumwombea mtu mwenye karibu kufa, alikuwa mama na alikuwa na mtoto wa aina nne, na ule mtoto alikuwa na ulemavu, akakufa na uchungu. Akaniambia, baba, Mtoto wangu atakomana kabisa. Nani mwataitika kunikomalia, kunichukua mtoto iko na ulemavu? Unaona iko na kufa, lakini unaona kama hakufe mzuri, iko na chuki fulani, iko na uchungu fulani. Na mwingine alikufa pale Mera, ana bana bibi yake manguo. Bibi yangu hivi wengine mabwana watakupenda, wewe uende mzuri. Kifo kitutengi. Unabana nguo watakuachia nguo maiti, utaenda na nguo msanduku. Unaona mtu yuko na kufa na hakuwa tayari kukufa na analazimishwa kufa. Basi ni zamani, si mbona hamkumbuki? Basi ni zamani, ni vile ni historia. Unaweza bembeleza mtu, pardon baba, basi Yesu akupokee tu yeye peke, jua kuachilia. Uko na kufa na hauko tayari kukufa. Sasa kuna watu wengine hawakufe physically, mwili haikufe, lakini walishaka kukula maisha yao. Inaitwa destiny yao. Hana kitu tena, ni barabara ya maisha yake ilishaka kuliwa. Kuna mtu mwenye, kuna daktari mmoja hapa Nguba, alienda kumaliza masomo Belgique, wazungu wakampenda wakamwangaje kule Belgique. Bulozi ya Kirege ikamkuta Belgique. Akaanza kuwa na kunywa pombe mpaka na koyola mu bloc opératoire. Baba, daktari anajikojolea. Iko nafanya maoperation raté, ima césarienne raté mingi. Bazungu akasema wewe ulikuwa na mission kutumaliza. Inawezekana huyu anaweza kuwa ni Al-Qaeda, anaweza kuwa terroriste mwenye anajifunika mwa hii blouse médicale. Bakamrudisha. Leo kwa dispensaire hapa Nguba, mtu alimalizia masomo Belgique na upate engagement kule Belgique na contrat, lakini bulozi ya kunyumba huku kuwamisa wengi ikamukuta ikamwambia shwabu huno mwana wetu. Iko ridicule, ikamuridiculize. Kama inaweza kuridiculize docteur, kama inaweza ridiculize ba athlète, ba president, kumbuka mie na wewe tunatakiwa kujipanga sawa sawa. Andiko ya tatu tutaisoma ni Mathayo 14 mstari wa 6. Maandiko inasema kwamba kwa anniversaire ya Herode alisema hivi, mwenye atacheza kushinda watu yote, vyovyote vyenye atanilomba ndamupa. Na alicheza kweli, binti wa ndugu yake akacheza. Babake mtu alikuwa anaitwa Filipo na mamake anaitwa Herodia. Mtoto alicheza, mwenye alimsaidia mtoto acheze mzuri haikuwa Mungu, ilikuwa nani? Shetani. Kwa maana shetani alikuwa anatafuta jinsi ataua Herode, ataua Yohana. Na Yohana yuko mu prison. Mena shetani akasema occasion à ne pas rater. Shetani achezake na mchezo. Kuna kitu inaitwa kairos. Kairos ni kitu kinakujaka mara moja maisha na hakiwezi rudia. Ukikipata jua kusaisir ma opportunity ya maisha. Hapana chezaka na maisha. Haleluya. Hapana cheza na nini? Ndio maana mtu mzima, mimi naongea na watu wa nani? Sema mtu gani mimi naongea naye? Achezake na relation. Ukiona mtu ambaye anacheza na relation ni mtoto. Kwa maana mtu mzima akipata relation anaitengeneza. Kwa maana maisha haiwezi endelea bila relation. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani akasema hii ni occasion à ne pas rater. Acha nisaisir opportunité mzuri. Hivi Herode anasema mwenye atacheza mzuri atalomba anapenda ndamupa. Mtoto cheza. Ndio shetani aliingia mkiuno akafiete, kalinyonga kiuno, kalicheza, kalicheza. Herode anasimama kupita anapiga mikono. Tena angalia ni mtoto wa ndugu yake ndio anacheza vile. Tunaona ilikuwa ni furaha. Please, please. Sikia sasa wanauliza mtoto kuya mbele ya watu. Mtoto wangu unacheza mzuri. Nikupe kipande ya nchi. Anamwambia hapana papa mkubwa. Nikupatie milioni ngapi mkonte yangu? Hapana papa mkubwa. Unataka nini sasa? Ngoja niulize mama. Ngoja niulize mama. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Acha kukokota kokota watu msafari ya maisha utashindwa fika. Mama bananiambia kenye nalomba batanipa. Nilombe nini? Mama akasema hakuna miwili, kichwa ya Yohana. Mfalme, baba, mimi nakuya. Mwanangu sema, sekretari kuja andika maneno yake. Akasema haiko vya kuandika, ni vya mfupi. Sema kichwa ya Yohana. Mfalme anashuka. Nikupe nini? Si kichwa ya Yohana. Utafanya nini?
Baba yako alishakufa, mtoto kwa yatima. Nikupe ile province mbili tatu na kule chini. Kule kuna wanachotaka mai, wako wanalipa mai kule. Hapana papa. Nikupatie plantation ya mfalme ukate miti miaka 10. Ah, sina uwezo vile vyote. Niko na uwezo ya kichwa ya Yohana. Hata kama sitaikula, niakufe tu. Le planificateur du destin. Kuna wale wanapangiaka watu maisha. Unipe kichwa. Mfalme akasema hao sikusikia mzuri. Fie wangu, oh mashari. Mimi naona wakupatie chupa kidogo kunywa kule furahi kumeza mfalme akasema, msinigabishi. Maandiko inasema mfalme alipenda kudevie fille, havikuwezekana kwa sababu alikuwa ameshalapa. Akasema kwa sababu ya kilapo, askari kamata kisu, kamata na sahani, uende kule ku prison tuletee kichwa ya Yohana. Mfalme anajiuliza, nabii wa Mungu, mimi nakuua, lakini mimi najua uko innocent. Acha kuchukia mtu unajua kama ni innocent, onyesha position. Ukijua mtu ni innocent, pourquoi tunajifunge mu conflit? Ulishajua hana ile kosa. Uliongea tena wewe eh. Mimi nakwambia habari dada, dada, mimi nakwambia habari. Mimi najua kama hayakufanya vile, ndio na mimi tu nilisikia. Unafanya propaganda ya habari ya bongo haye. Wewe peke kwa sasa nakwambia haiko vile. Pourquoi ufanye continuité ya habari mbaya sasa? Mfalme akasema mimi najua Yohana hana shida, lakini juu ya kuheshimisha ufalme wangu na kilapo nilifanya, muniletee kichwa ya nani? Yohana kumwambia papa, simama kidogo, nabii wa Mungu huko, Bwana asifiwe. Amina. Mwambie mfalme abarikiwe na anniversaire yake na Mungu amtendee mema. Anniversaire iko organisé na shetani ikitafuta kichwa yako. Kuna mtu anaweza organiser fête juu ya kupata. Ndio maana upashe ndio kila fête. Shetani aliorganize anniversaire ya Herode na akatengeneza envoyé wake mule mwenye atacheza na mwenye anapaswa kutii sauti yake. Lomba kichwa, bakakata kichwa za kusinia kafeti kiko pale sawa, kalete kakapokea kakaenda déposer kwa mikono ya nani? Bomujuliza sasa, huko mfête na mtu mwenye iko na kichwa ya mtu ingali fête abu ya kama anniversaire ya mfalme ile alifika mzee mko mnekala ku table d'honneur na kumeza table kuko kichwa ya mtu, kipande ya kichwa ya mtu, na uko na akili sawa, utakula wala utakunywa? Unaweza kula nyama ya ng'ombe na kichwa ya mtu kinavuja damu kusani? No. Inawezekana nikufa na tumbo la baki hivi tena ya mtu mwenye mnajua, eh? Amen. Amen. Ya mtu sijue nani amekata kichwa chako, sijue ni nyoka gani iko mbele yako inakula projet zako, sijue nani alipana ruhusa mfamilia yako msiongezeke. Nabii alitufundisha kwa kwamba mfamilia yao baba yake kwa mchawi alikuwa analomba bulozi yake ilikuwa bafia yake wasole wake na bagarçons mais basikufa hawakufaki, hawezi sikia kilio mfamilia yao, lakini basio wake na biko kama watoto 40 mwao mais habaole wake na bagarçons habaowake mais habakufaki. Bo si ni kukufa tu ile sasa. Baba yako alikuwa anatumikia Mungu gani? Mungu gani babako alikuwa anatumikia? Mungu gani mama yako alikuwa anatumikia? Mungu gani anaabudiwaka mfamilia yako? Vyenye uko naona vinatokana na Mungu wa mbinguni wala ni bulozi? Mungu atubariki, amen.
Amen.